Atielekee hiyo. Hiyo story tumepewa hiyo zamani. But let me tell you something. And this is a matter of fact. The finest piece of infrastructure road in this country imetoka Isiolo 1000 kilometers imeenda mpaka Moyale. Who did that? Who did that? Mwai Kibaki. Wewe uliona Mwai Kibaki akisimama kwenye juu ya gari akikwambia ati barabara inatoka Isiolo, barabara inapitia. Have you ever heard him say that? No, he did money and we got our road. One other thing, northern Kenya, the three districts of Garissa, Wajir, Mandera, for instance, we got 100 kilometers of road from Garissa to Modogashe. Hiyo ilifanywa, I was the ambassador of Kenya in Saudi Arabia. His Excellency, the late Mwai Kibaki, came to Riyadh. He negotiated for funding for that road. Wewe umesikia akisimama hadharani akikwambia mambo ya barabara inatoka Dujis, barabara inatoka, hajatuambia hiyo story. So hiyo story ya kuambiwa ati infrastructure ati it is new to us, upuzi hiyo, hatutaki hiyo maneno. We are Kenyans, we deserve infrastructural development. There is going to be no compromise about that. Lakini mambo ya kuambiwa story kuhusu our infrastructure, hatutaki. If somebody was going to provide infrastructural and development support for the North, let me tell you this very clearly, and we must get our priorities right. Hii mto Tana ambayo inatoka Aberdares hapo, inaelekea baharini, Indian Ocean, inakata Garissa County alone, 200 kilometers. 200 kilometers. So what a responsible government will have done wisely will have been to irrigate that land, hiyo maji kutoka hiyo river ipeleke whatever. And then you can serve the county, you can serve the country. And there is a lot of employment opportunities. In Habaswein, the Lorian Swamp, ambayo inatoka pia hapo Ewaso Nyiro, sinks in the Lorian. I have seen a report before. Hiyo report inasema, underneath the Lorian Swamp is a water reservoir that can irrigate one of Africa's largest plantations. That is what development means. Mandera, the same thing. Badala ya kupeana ati sijui 83 million, sijui ati unapanda avocado seed na seedlings, hata gavana yetu hajui. You know, you can irrigate land from the River Dawa. That is priority. Now, another very critical point I must make, Your Excellency, with your permission. If anybody amongst you knows a man called Duale, I know him better than all of you. Most of you hamjui, mimi namjua. If there is one man who has perfected the art of pettiness and parochialism, it's that man. I have always known him to be very absurd. I have always known him to be so cheap. He thinks he is our kingpin. He thinks he is our leader. He is not. I know Duale's history and how he became to be an MP. He does not speak for us. Okay? When he says ati watu wengine fisi, watu wengine, he doesn't know our history. He doesn't know our relationship with the Kikuyu nation. He doesn't. The drivers, as you said rightly, the economic drivers of this country are Kikuyus and Somalis together. Hakuna kitu inaweza kututenganisha. He must get that very clear. Hakuna. Sasa, you know, he's an attack dog. And an attack dog, he gets command to bark and bite. And that's what he's doing. So he does not speak for us. Now, with those few remarks, Mheshimiwa, allow me also to let some one or two, three guys to make some small contribution. My fellow NEC member, Abdi Nur Omar, and maybe one or two more. Thank you.
Asante, Your Excellency, Ambassador. Your Excellency, the Second Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, wananchi wa DCP kutoka Northern Kenya, mũrĩega? Okay, very good. Asante. Your Excellency, sir, yangu ni kusema asante, tumekaribishwa sana. Patia salamu zetu mama wa nyumbani, daktari. Tuko sawa, tumekaribishwa sana, tunasema asante sana. Sitaongea mengi, lakini itakuwa mbaya kama sijasema, Your Excellency, I was a district commissioner here for 5 years. I was a district commissioner in Kirinyaga. Hii area nimefanya miaka 10 hapa. I know the Kikuyu community very, very well. Nikiangalia phone book yangu saa zingine, Your Excellency, I have more Kikuyus than Somalis. Hawa sio fisi.
Hawa si fisi. Hawa ni watu wazuri. Hii mambo ya fisi, huyu mtu amesema, nimepeleka hii NCIC. Na nimesema wasipochukua hatua by Monday next week, Thursday tikiti nimekata, mimi naenda Hague, ICC kumshtaki. Kwa sababu anataka kuleta bloodshed katika nchi hii. Na kama anafikiri mimi sitapewa visa, Your Excellency, my 5 years visa to Holland just expired last month. Ni kurenew tu, ni one day. Sasa mimi naenda Hague kwenda kushtaki. Kwa sababu anataka kuleta shida hapa. Kwa haya mengi ningesema, Your Excellency, we are very, very okay. Hawa ni watu wa DCP. Hebu semeni one term kwanza, dunia ione mara moja. One term. One term. Thank you very much, Your Excellency. Next, hawa wameniambia kitu moja. Wameniambia hawa ndio wametangulia Wamunyoro. State House, hii list tunataka kuandika, Your Excellency, ikae mahali. Ukiingia State House, tunataka hii list itangulie State House. Usilete watu wengine kwanza. Hii wale wengine wango. Lakini hii list watangulie State House kwa mlango. Asante sana, Your Excellency.
Your Excellency, one other important information I also need to add here is amongst us are some few aspirants, MCA aspirants Nairobi. Na wao niliwahakikisha nikiwa kwenye NEC ya DCP kwamba haki itatendeka. Mheshimiwa sio mtu ya kubagua ati, "Oh, huyu ni mtu wake, huyu ni kabila lake, huyu." You will fight straight and you will, if you win, you win. Msijali ati, "Oh, Rigathi ako na mafriends hapo ama nini." Hapana. Hii ni DCP position. I want to make that very clear. So can I allow Mheshimiwa kutoka Thika, our incoming MP, ambaye anazungumza lugha yetu ya fisi, atuongeleshe, just 2 minutes.
Assalamu alaikum. DCP hoye! DCP hoye! Harambee! Harambee! Ni kama wale watu hawanioni vizuri. Wacha nitoe kofia. Mimi ni the Don kutoka Thika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wamemuita mkabila, si ndio? Tumekaribishwa nyumbani, hatujakaribishwa? Si mnamjua mkabila ni nani? Si mmeona juzi nimeshtaki yeye huko kwa TV? Na pia mimi, Your Excellency, pole sijakusalimia. Nitapeleka yeye nimtoe hiyo ofisi kama Ruto ameshindwa kumtoa. Unajua anajiita Northern Kingpin. Mahali anatoka Balambala, there is no tarmac road hata moja. Huo ni kingpin? Mahali anatoka Balambala, huko hospitali hakuna hata level 4. Huyo ni kingpin? Watu wa Garissa mko hapa. Mnakubaliana ama hamkubaliani? Yeye anasema kazi yake mandege zitakuja zigongane na mali ametuibia. Harambee! Nikisema Ruto aende, mnasema one term. Ruto must go. Mzee ya SHA. Mzee ya SHA. Your Excellency, huko Thika hatuna maneno. Huko Thika mimi ni seven star general, nikiwa jeshi wako wa kulinda usalama ya anga, ya maji na pia kwa ardhi. Nakukaribisha huko Thika, na watu wa Thika tunasema DCP ndio chama inakula, na pia wale wengine unajua namaanisha nini, tutaongea hiyo huko nyuma. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nilikuwa nafikiri atakoroga kidogo, lakini kuna mzee mmoja hapo ambaye ameniambia ataongea hiyo lugha kabisa kidogo. You was the former deputy mayor ya Thika Municipality.
Ndio. Your Excellency, the Deputy President, wageni wote tumekuja na wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na njoke ngwĩre ithuĩ aikari a Kiambu, Cumarĩ, aikari a Kiambu, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gwĩtwo hiti, twĩ hiti. Kwanza niĩ rĩmwe ũranjĩta hiti ngũrũ, ĩyo nĩyo njũru mũno hĩndĩ ya haro. Your Excellency, I'm humbled, very, very humbled to be here in front of you. I was the deputy mayor of Thika Town for 5 years after Ali Kabati. And God willing, we have a seat for the nominations for the minorities that was taken away from us by the group that you know, and Chini ya DCP tuko na imani tutarudishiwa haki yetu kwa hiyo mji. Vile vile ningeomba sana nimpigie debe, we Methu simama, Moha. Uyu riu aretwa Methu wa Gachagua. Kuria Thika, riu woka ndugete Mohamed, urie Methu, wapi Methu? Utaambiwa Methu wa Gachagua yuko. Kwa hivyo, kwa hayo machache, yetu zaidi sasa ni kuomba Mungu. Kila kitu ni kwa mkono ya Mungu, na ile Mungu amepanga, Bwana Gachagua, usiogope. Ile Mungu amepanga itakupata. Ile Mungu hajapanga haiwezi kukupata. Thank you very much. God bless you.
Asante. So can we have a lady speaking, please, if you don't mind? One lady? Yeah, just one for 1 minute. For 1 minute, we are running short of time. Just 1 minute.
Harambee! Harambee! Kasongo aende! Aende ama asiende? Okay. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, all protocols observed. My name's Bare Idris Bule, Mheshimiwa Bare Idris Bule, Regional Coordinator, Northern DCP. I'm from Wajir and I'm aspiring Women Rep MP. And sisi kama watu ya Northeastern tuko tayari kusupport hii party kutoka Wajir mpaka Mandera mpaka Garissa. Lazima tukuwe na ma MCAs, ma MPs, senators na governors. Na inshallah itakuwa. The other thing is, hapa sisi tunaishi kama Wakenya. Kama mtu amesema Wakikuyu ni fisi, inamaanisha hata sisi ni fisi. Sisi wote ni fisi. Na lazima tukue watu moja, Kenya moja na watu moja. Si ndio? The other thing, Your Excellency, we have some aspirants. Because I'm the coordinator, I have to call the aspirant. No, let me start with the, there's no governor, isn't it? Senators, let them come first and then they take 1 minute. And then the MPs, and then the MCAs. 1 minute, 1 minute.
Tafadhali, tafadhali, in the interest of time, mheshimiwa anangojewa na watu wengi sana, delegation mingi. Let me just introduce, this is our MCA aspirant for, wait a minute. Our Air Force, Air Base aspirant. Huyu naye ni senator aspirant Garissa, na huyu ni California aspirant, na kuna mwingine wa South B aspirant. No, please, please, please.
Dakika moja tusalimie mheshimiwa.
Just quickly, please.
My esteemed guests, elders, and fellow people in Northern Kenya, I'm hereby, like, standing in front of you to, like, actually seek the senatorial seat alongside Bwana Rigathi Gachagua, the People's Deputy President, and the next president who is waiting to be sworn on alongside me. So, hao watu wanasemaga sisi ni mafisi ama nini, so hiyo si unajua hiyo ni porojo. Si wachana na simba. Si mimi niko Garissa. Si mimi ndo niko na energy. Wapambane na mimi, although itakuwa kibarua, wacha tu nikiwamaliza pumzi, nitawasambaratisha. Mzee, tunakungojea State House alongside with me, like, yeah, nitakuwa sworn on, usijali, huko nitapambana nao. Huko hakuna kitu. Inshallah.
Thank you very much. Your Excellency, my name is Abdiwahab Mohamed Nuro. I am an MCA aspirant from Air Base in Eastleigh. I have a very important message that was given to you by the people of Air Base, and I want to make it very clearly. For the interest of time, naomba tafadhali dakika 2. Your Excellency, juzi kulikuwa na harusi pale Eastleigh, sijui kama umesikia. Kulikuwa na harusi, kijana anaitwa Mwangi ambayo ni Mkikuyu. He was getting married to a very beautiful lady ambayo ni Msomali. Nilipitia hapa nikauliza, "Have you invited our party leader kwa hii harusi?" Wakaniambia, "Hapana." Niliuliza, wakaniambia, "Ukiona our party leader, mweleze kitu kimoja, ya kwamba ni fisi inamuoa ngamia." And Your Excellency, that is the kind of relationship we want with the people
of Mount Kenya. It is not the first time that we have voted for the people of Mount Kenya. We have stood with the people of Mount Kenya time and again. Since independence, we have been standing with the people of Mount Kenya. We have voted them. In 2017, wait just a minute. In 2017, in 2022, we have voted for UDA not because of William Ruto. We have voted because the name and the picture of HE, the fifth president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, was there. Had it not been the photo, had it not been the picture and the name of His Excellency Rigathi Gachagua, many of us will not have voted for UDA. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Sawa, asante. Wapi aspirant ya Eastleigh? Please, in the interest of time, let's be respectful to Mzee. He has got a huge delegation waiting for him. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. MP, Mheshimiwa kuja. Mheshimiwa kuja.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Isaac Ali kutoka Garissa Galbet. And tumetoka Garissa kusalamia mheshimiwa wetu, the people's president, and we are willing, inshallah, we will get, no fear. Inshallah, in few remarks tutaongea mingi because of the time.
Yes, Your Excellency, my name is Idris. Mimi natafuta kiti ya MP Township, Garissa Township, eh? Ũhoro wako, Agikuyu na Somali ni arata. Yes, usiogope, tuko na wewe, mzee ni one term.
Just introduce yourself. Just introduce yourself.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. His Excellency, my name is Abdulkhair Umar Ali. I'm vying for the seat of MP Kamukunji. And because of time, I had much to say, but I'll just cut it short. And His Excellency and the Somali community, they have elected and different and electoral and people to different offices, but they have not sent anyone to abuse any other community. So the people that we have sent to different offices, particularly the elective posts, we have sent them to work for the community and represent, but we have not sent them to abuse any other community. So that message I want to give to you. From there, we want to paint Kamukunji green, and also with the help of the northern people, we want to paint green to all of northern Kenya. Thank you very much.
Your Excellency, a very interesting man here. This guy is from Ukambani initially, lakini he's an MCA aspirant in Wajir.
Thank you very much. Our Excellency, the People's Deputy President, my colleagues from northeastern part of Kenya, my name is Jackson Mosemi, AKA Chopper, MCA aspirant, Wajir Township Ward. Let me say, Wajir hakuna ukabila, na sisi sehemu ambayo tumealikwa hakuna ukabila. Kwa hivyo sisi sote ni kitu kimoja, na bila shaka kila mahali our deputy, tunasema ni one term. One, one. Thank you very much.
Hello, DCP. Mheshimiwa, mimi naitwa Ahmed Tol, mimi nasimama Eastleigh North. Mimi sisemi mingi, wenzangu walisema ile Mungu tunaamini, ile walikuwa wanaamini ndo tunaamini. Saa hii wanaamini goons, waamini Mungu hawa. Sasa tunasema one term. Thank you.
Asante. Just 1 minute, just quickly.
Our Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, tunakusalimia kwa salamu ya Mungu. Habari yako? Habari zenu? DCP? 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 Kasongo aende ama asiende? Aende. Aende. One term. Sasa mi kwa jina naitwa Ramla Mahmud, kutoka, nilizaliwa Mandera, lakini mi ni mtu wa Nairobi. Na I'm vying for Women Rep Nairobi. That's all. Nimewasalimia.
Na huyu anaongea lugha ya fisi kabisa vizuri sana.
Mheshimiwa Gachagua, tumefurahi sana kuja kwako nyumbani leo. Na nĩtũkenete mũno nĩtwokire mũciĩ, na ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ twarĩa na twahũna, na tũrenda gũcokeria maitũ witũ akorwo na indo cia kũrĩa o mũthenya, o mũthenya na itigathire. Gwitũ nĩ Nyĩrĩ, Majengo, Na ndĩrenda gũcokia ũhiti Nyĩrĩ, thiĩ ngarũgame gĩtĩ kĩa MCA. Na nĩngwĩciria twĩ hamwe, watu wa DCP, tusikize nini? Tusikize nini? Na kwa hayo machache, ukabila uliisha Kenya. Na Bwana Duale, wale wametoka Garissa, nendeni mkamwambie asijaribu kutugonganisha, sisi ni kitu kimoja. Asanteni.
Your Excellency, Deputy President, my name is Aden Ibrahim, MCA aspirant, California Ward. Your Excellency, there's someone who said last time that we will go and seek votes for wheelbarrow government in the mosque. There is no thing like that in the Quran, in the Hadith of the prophets, and there is nothing such in anywhere close to Islam. Islam is telling us that the mosque is only meant for worshiping God. And it is there in the Quran that وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. The mosque is for only God and nothing but the God. No politics in the mosque. So asanteni sana kwa hayo machache, tuko na wewe mheshimiwa. Tulisimama na wewe wakati ulikuwa UDA na tutasimama na wewe ukiwa hapa hapa DCP. Harambee! Harambee! Tunataka to campaign from every corner of Northeastern, ASAL counties, Nairobi, Kamukunji, and all over, so that our brothers in the mountain, Your Excellency, when Prophet Muhammad, peace be upon him, was chased away, when he was spreading Islam from Medina, when he went to Mecca, they welcomed him with a song. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت في الأمر الوداع. You see, when they chase you from Nairobi, you think it will be the end of your life. But the mountain welcomed you. And I'm telling that Ruku, even the colonizers kept up one passport for Embus, Merus, and Kikuyus. And he cannot say the Embu or Meru will go another place. They are here to stay. For that few remarks, tuko na wewe mheshimiwa. Asante sana.
Assalamu alaikum. My name is Mukhtar Mohammed from Wajir. Mheshimiwa Deputy President, leo niko na furaha kuwa na wewe. The reason why I joined DCP is because you are very courageous and very, very brave man. Na ukiendelea hivyo, sisi tutakuwa na wewe. Hatutaki mtu kama Kalonzo wale ambaye gogoi kidogo. Kwa hivyo, nimekupenda kwa sababu ya hiyo straightness ndio nimependa. Ngoja kidogo mzee. Ya mwisho, ukiona wale watu kutoka Northern Kenya ambao wanapiga kelele sana, it's because they are corrupt and they are saying two term, they want to hide something. Kwa hivyo usione ubaya, sisi tunasema Kikuyus and Somalis are like sticks and it is back. Thank you very much.
Assalamu alaikum. Ani horta waa idin soo dhaweynaa kulligiini horta. Welcome all of you from Wajir, Mandera, Garissa, Isiolo, kulligiini maanta imaadeen. Let me speak Somali. So meeshanayta waa gurigayni, si ndio? So let nobody tells you that, maxaa la dhahaa, dowladihii kale kulli waxay sameeyeen Soomaalidu way marginalize gareeyeen. There's nothing called marginalization. The marginalization ended in 2010 constitution. When we had the 2010 constitution, mambo ya ID, mambo ya vetting, hiyo yote iliisha na huku. Na ile zingine ambaye sahii wanatuletea kitu ambaye wanasema ati barabara na hizo zote, my brother amesema, all those things, it has been lobbied from the other government. What we need as the pastoralist community, sisi tunajua watu wetu wote, we are pastoralist community. Kila siku tukikuwa na mambo na drought, we lose life, si ndio? Na tuna lose watoto wetu na wengine pia wana lose animals. We need a government that is going to accommodate the pastoralist community. In the DCP we have a policy, policy ambayo yule mama ako Takaba ambaye hajawahi ona maji kwa maisha yake, inshallah, when we form the government with DCP, we are welcome and we are going to finish these things of climate injustice. Climate change has been a problem to us, but ukiona hii rangi yetu si ni green? Na sisi pastoralist community tukiona green inakaaje? Tunasema nini? Cooskaa soo baxe, soo maaha? Roob haddaan helno maxaa la dhahaa?
Marka welcome to DCP. DCP is the future for Northeastern. Let us participate. Mtu asikuambie ati ukikuwa na DCP we ni mtu ambaye umekula pork, si ndio? Kwani tunakula pork? Tafadhali heri uitwe unakula pork, lakini let us save the child who are dying in Rhamu. Ama wale wamama ambaye wako na shida huko Marsabit pia wajue this is the vehicle that we need to accommodate ourselves. So welcome, asanteni sana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Harambee! Harambee! Bado tumekula chakula, nasikia sauti hapa. Harambee! Harambee! DCP! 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 Asanteni sana. Your Excellency Rigathi Gachagua and your family, tunakuombea inshallah. Sisi tumekuja kwako leo na tumepewa chakula, tumekaribishwa vizuri na tunakushukuru sana, na tunashukuru Mama Dorcas, na upelekee salamu zetu. Watu wa Northern Kenya wanakusalamia vizuri. Ya pili yangu ni kidogo, kwa vile watu wameongea mengi, yangu ni kidogo tu. Mimi vile mnajua ni mzee wa DCP ambaye siku ile Rigathi Gachagua amekuja airport, mimi ndio watu ambaye tumekaribisha yeye vizuri na timu yangu, na hiyo clips nafikiri imeenea kila mahali, na bado ile imani tuko nacho bado. There is a time watu tumeenda Garissa tukafanya rally, watu wamejitokeza vizuri sana na walikuja ya meeting na wamekubali DCP na His Excellency Rigathi Gachagua. Ya tatu, mambo ya Duale. Mambo ya Duale, ile umaarufu yake katika Northeastern imekwisha, kwa sababu kidole chake ameingisha kila mahali. Ameingisha Mandera, ameenda Wajir akafanya fitina, akaenda Northern Kenya, ni upande wa Masalani na Ijara, watoto ya Haji Yusuf senator, ameweka fitina. Sasa Garissa, Northeastern wanamjua yeye kama yeye yeye ni mtu wa fitina. Uongozi yake imekwisha kabisa, na hakuna mtu anataka yeye, na hana vote. Ya tatu, ya nne, nataka nikueleze kitu moja wazi. Sisi Northeastern wakati wa DCP ilikuwa inaanzwa UDA, mimi watu wa Garissa wote Northeastern walikuwa wameenda upande wa UDA, wameenda upande wa, I mean Jubilee. Ni wachache tu wameingia katika UDA. Sisi tumeingia katika UDA, lakini tumefagiliwa na Aden Duale. Mimi nilikuwa nimecontest 2022 MCA. Yeye mimi nilikuwa nimelead katika hiyo election hiyo. Lakini amenifuruga na amechukua katika, ameninyang'anya kiti. That's why mimi nimeingia kwa DCP and I will be in DCP forever. Na watu wa Northern Kenya, si tuko kwa DCP? Are we in the DCP? Tunasema kweli ama uongo? Tunasema kweli ama uongo? You should not have traitors inside out kati yetu. Tusikuwa na traitors tafadhali. Vile tumekuwa tunaamini DCP, lazima tuende na hiyo kiwango hiyo. Asanteni, thank you very much. Thank you so much.
My apologies, we have taken a bit longer than we expected. It is now my honor and privilege to welcome His Excellency, the People's Deputy President, Mheshimiwa Rigathi.
Thank you, Balozi. Asanteni sana viongozi wetu, tafadhali tuketi. Salamu alaikum. Please sit down. Asante sana. Tuketi tu. Nataka nikuwe mfupi wa maneno. One, asanteni sana kwa kunitembelea hapa Wamunyoro. Hii ni heshima kubwa sana. Nataka niseme asante. Poleni mlipofika, nilikuwa na mkutano. Nilikuwa namkaribisha gavana wa Nyandarua na MCAs wake wote. Walikuwa kwa UDA, wamehama, wamekuja kwa DCP. Na nimekuwa na ma MCAs wengine 20 kutoka Nakuru, nimewakaribisha kwa DCP. Nimekuwa na wengine 14 kutoka Laikipia, nimewakaribisha. Na nikimaliza hapa niko na delegation zingine mbili.
Hapa kazi ni mingi, kwa sababu Wakenya wameamua the future is green, kwa sababu green ni utajiri na ni uhai. Pale Northeastern wakati iko green, iko uhai, iko chakula, ng'ombe napata maji, napata nyasi, kila mtu anafurahi. Na ndio sisi tulichagua hii color ya green kwa sababu hiyo ni moyo ya kuishi. It is life, it is wealth, it's prosperity. And therefore, mimi nataka niseme asante kwa kunitembelea. Balozi Ogle and Abdi, asanteni sana kwa kupanga hii delegation. Nilikuwa nimeambiwa mtakuja 30, baadaye Reverend Dorcas akaniambia watu yako ni 68. Akarudi jikoni haraka haraka. So, nataka niseme karibuni, karibuni nyumbani. Mimi nataka niseme, the Somali community and the Kikuyu community, we are one. And nobody can separate us. Not Aden Duale, not William Ruto, nobody. Kwa sababu sisi, mtu aliniuliza, "Riggy G, mi nasikia unasema Wakamba they are your cousins. Nasikia unasema Wakisii they are your cousins. Nasikia unasema Wamasai ni shemeji yenu. Sisi Wasomali kwenu, sisi ni akina nani?" Nikasema, "You are our business partners." Sisi na Wasomali ni watu ya biashara. And this country, the economy of this country, Wasomali na Wakikuyu wamechangia kiasi kikubwa pamoja na Wakenya wengine. Na sisi hatuwezi wachana. Hata nani akija, hatuwezi wachana. Na mimi nataka kuomba jamii ya Wasomali, Aden Duale asitumiwe na William Ruto kuunganisha nyinyi na business partners yenu. Kwa sababu Ruto akienda, lazima tuendelee na biashara. Na kwa sababu ataenda, si biashara itaendelea? Sasa huyu Aden Duale anatumiwa na Ruto atukosanishe. If you go hapo Eastleigh, ile biashara iko pale, Wasomali wamelete mali kutoka nje, wamepatia Wakikuyu. Wakikuyu wamechukua bila pesa, bila kuandikania. Wameenda wameuza, wamechukua faida yao, wameweka kando, wamelipa Msomali. Manyumba ile yote imejengwa Eastleigh, hizo maploti zilikuwa ya Wakikuyu, manyumba ilikuwa ya Wakikuyu. Wameshikana na Wasomali, wamefanya joint partnership. There is nobody who can separate the Somali from the Kikuyu. Na mimi nataka nimhakikishie, nikiwa kiongozi wa hii jamii ya mlima, I'll do whatever it takes to make sure hakuna mtu atakuja katikati ya watu ya mlima na Wasomali, kwa sababu tukikubali tutaenda hasara. Mimi mwenyewe nafanya biashara na Wasomali, kwa sababu Wasomali hakuna kitu mnaandikania. Their word is law. Neno ya Msomali is like a banker's check. Hii ni jamii ya kuheshimika sana. Mimi marafiki yangu yote ni Wasomali. Leo nikitaka shilingi milioni 3, nipige simu kwa Msomali ya kwanza, ya tatu, italetwa hapa. Na hakuna kitu tutaandikania. Nimwambie nipatie 3 million, 10 days nitakurudishia. Ikifika, mimi narudisha. There is no other community that I have known that you require no agreement ya kuelewana. The Somali community is a respectable community. Tena hawapendi dhuluma. Wasomali hawataki dhuluma na Waislamu. Na sisi Wakristo tunaheshimu Waislamu sana. Because nyinyi hata kuliko sisi, mnaomba mara tano kwa siku. Nyinyi mnachukua dini very seriously. Five times. You are serious people. You believe in your faith. Mimi nilikuwa nikiwa na ofisi pale Nairobi, kuna Wasomali wafanyabiashara yangu walikuwa wanakuja. Ilibidi niwatengenezee kanyumba hapo ya kusali saa ikifika. Iko hapo na mkeka, ni ikifika tunaendelea biashara, ikifika saa 10 wanasema ngoja. Wanaenda wanaomba, wanarudi. We respect Muslims and their faith. Na tunaheshimiana. Tunaheshimu Wasomali kwa mambo ya biashara. Na wanaishi kila pahali Kenya. I want you Please mtusaidie. Huyu Duale anatumiwa na Ruto kuunganisha watu ya mlima na Wasomali, kwa sababu yeye kwa hesabu yake hapa mlima mambo yake imeteleza. Hapa hakuna kura. Mliona pale Ol Kalou alitumia 16 billion. Tumehesabu kura moja ni milioni 3. One kura alipata ni ya 3 million. Pale hakuna kitu hapa, hakuna, mambo yake imekwisha. Sasa amehamia Northeastern. Anajaribu kukosanisha nyinyi na watu ya mlima, ndio ati mtuchukie sisi, mpatie kura. Wacha nimwambie, huyu mtu amekwama. Asidanganye nyinyi. Mkifuata yeye mtakuwa nje ya serikali. Eh? Hapa mlima amekataliwa. Nairobi mnajua amekataliwa. Si mnaishi Nairobi? Amekataliwa. Western, Wamalwa na akina Sifuna wamechukua. Hii Wajaluo akina Babu nini wamechukua 70%. Hii mzee Oburu amebaki na 30%. Pale Coast hakuna. Kwake Wakipsigis ni watu yangu wamekataa yeye. He has nobody. Amefanya poll international ako na 17%. Sasa anadanganya nyinyi. Alikuwa anakuja hapa analipa watu pesa, ndio wakiona mikutano imejaa, watu wafikirie mlima ingali iko na yeye ndio msitoroke. Sasa kura imepigwa kwa debe, imehesabiwa. He has nobody. Na ndio anataka, anatumia Duale ati kugonganisha sisi. Ati, oh, Wakikuyu, ati they are responsible kwa shida ya Wasomali. Umeongea mzuri sana balozi. Kazi Mwai Kibaki amefanya Northeastern Kenya inaonekana haionekani? Si Kibaki alikuwa Kikuyu? Mwai Kibaki transformed Northern Kenya. How can you say the Kikuyus are the enemies of the Somalis? How? Mimi nauliza nyinyi. Ali Kabati hapo Thika amechaguliwa kama deputy mayor na councillor for 20 years na Wakikuyu. How can you elect somebody mwaka 20 kama muko na shida na hiyo jamii? Amin Deddy hapa Nanyuki. Hapa Nanyuki hapa, Laikipia East. Amepigiwa kura na Wakikuyu, amekuwa mbunge. Na hapo Wasomali ni 1%. How can you say the Kikuyus have a problem with the Somalis? Kama wametoka asubuhi, mtu ametoka kwake, ameenda amepigia Msomali kura, amekuwa mbunge. How? Hapo Kamukunji, huyu Hassan. 20 years, amepigiwa kura na nani? Then how do you cheat the Somali people that Wakikuyu wako na shida na Wasomali? How? You cannot cheat people, Bwana Duale. We heshimu hii Wasomali. Hao Wakikuyu wamepigia mtu amekuwa mbunge. If you go to every town Kikuyuni, hapa Karatina, ile maduka yote kubwa ni ya Wasomali. Hapo Thika, hapo Murang'a, hapo Maragua, hapa Nanyuki, Nakuru, Kiambu town, everywhere the Somalis are part of the Kikuyu nation. Na tunapendana. Kwanza hii maneno kupatia sisi pesa bila kuandikania, tunapenda sana. Hatuwezi wachana. We cannot. Mimi mwenyewe tangu nitoke kazi, Wasomali ndio wananishikilia. Nikiona nimekwama, nataka milioni 2, 3, napigia simu, napewa. It is the Somali community that imenishika tangu nifukuzwe kwa ofisi. I want to tell you the truth. Magari niko nayo nimepewa na Wasomali. These are good people. And nobody will come between the Kikuyu and the Somali. Na mimi mnasikia nimeambia watu ya mlima, hiyo matusi ya fisi, msilaumu Wasomali, hiyo ni mambo ya Duale akitumiwa na Ruto. Don't blame the Somali community. These are honorable people. Hawana matusi, hawana fujo, hawana fitina. Kazi yao ni kuomba Mungu na kufanya biashara. Finished. Mimi mambo mawili naona Wasomali wanafuatilia. Kusali na biashara. Mi naona hapo ndio mmekwama. How can we have a problem with you? Kuomba Mungu iko makosa? Kufanya biashara iko makosa? Tunaweza kosana tukiulizana nini? Ile wananichukia ni kwa sababu naambia Wasomali ukweli ya kwamba pale Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Marsabit, tangu devolution 2013 imeenda 1 trillion. Hakuna kitu ya kuona, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna stima, hakuna barabara. Hawataki niambie Wasomali ukweli. Hao magavana yote ni marafiki ya Ruto, wasifungwe kwa sababu ni wezi.
Hao wabunge wote wanakaa Nairobi, hawaendi ground. Mimi nikiwa deputy president nilikuwa nikienda huko, tunaenda nao ndege moja, tunarudi pamoja. Sasa tunatoka kwa ndege, nani ya kukaribisha wewe na mmekuja na hawa? Mimi nikifikiria nilikuwa nawapatia lift wabaki, nikirudi nawakuta ndani ya ndege tayari. There is nothing. Mtu aseme ati North Eastern imekuwa marginalized. How? 1 trillion imekuliwa. And I want to say, mimi nikipata nafasi ya uongozi next year, hao watu yote nitawafunga. Mali ya wananchi watarudisha. I want to promise the people of Northern Kenya, under my administration, hiyo pesa yote nakuja huko, kazi yake itaonekana. Na ndio hawataki mimi. Wanapenda Ruto kwa sababu ni mwizi. Na unajua mwizi hawezi uliza mwizi mwingine. Si ndio? Waswahili wanajuana na nini? Na vilemba. They are comfortable with Ruto because they have stolen everything from the Somalis. Pale hakuna hospitali. Akina mama wanakufa wakijifungua. Maji hakuna, sewage hakuna, stima hakuna, there is nothing. Na pesa imeenda pale ya serikali, ya devolution, ya CDF. Ukija hapa Kikuyuni, CDF imefanya kazi, ukiangalia unashangaa. Madarasa iko tiles, iko cabro, iko nini. Ile pesa imeenda North Eastern. Kama hii wabunge wangekuwa watu wanafuata dini na wanafuata Quran, tungekuwa na maboarding ya wasichana, wavulana, iko na mpaka swimming pool. The money is enough. Na ndio walisema, mimi niwaambia nyinyi, mnasumbua sisi hapa. Pesa mmepewa ya kujenga mashule, mmekataa. Sasa watoto ya North Eastern wanakuja kung'ang'ana na wetu hapa. Na tunawakaribisha kwa sababu they are innocent. These are our children. Hatuwezi kataa hawa. Lakini kama hawa watu wangekubali, wangejenga mashule, hata sisi tuleta watoto wetu watembee huko, wasome huko. Pale mtu kama Keynan, he has been MP almost 30 years. What is there to see? There's nothing on the ground. Pesa ya CDF ni ile ile. Mileage every month 2.5 billion. Na hawaendi, wanakaa hapa. Ndio hawataki mimi. Lakini mimi nasema nitachanua Wasomali. Nitawatetea mimi. Mimi nimeamua I must speak for the Somali community and the people of Northern Kenya because they are our partners, they are good people. And they don't deserve the underdevelopment that is going on. They don't deserve the lack of facilities in that area. Na mimi naomba mwaka huu unakuja, we liberate Northern Kenya. And the way to liberate Northern Kenya ni kuingia DCP. The reason is this: UDA, ODM, UDM is one thing. So ukienda huko utanyang'anywa. The only party ambaye hawezi nunua uoga kwa Ruto, hawezi tishwa, ni DCP. Hata nilikuwa na kijana hapo Banisa anaitwa Kiongozi, akakuwa MP today. He would have been member of parliament. Watu walikuwa wanataka yeye. Chama zingine zote hangempatia tiketi, nilikuwa nimpatie, akanunuliwa. Akauza uongozi, akauza kesho yake. Please, naomba. And I want to promise you, wale wanasimama hapo Nairobi, you will have an opportunity. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana kama wewe ni MCA, kama ni MP, we'll give you free and fair nomination. And where we need to secure several areas pahali muko majority, we'll do so. Pahali muko wengi, so that tukubalie nyinyi nafasi. I want to tell you, hii matusi ya Duale kutusi jamii ya mlima hapa kisiasa imetusaidia sana. Ile watu walikuwa wamebaki wachache wa Ruto wote wamehama. Unajua huyu Ruto hana bahati. Watu wake wakifungua mdomo, ile kura kidogo ilikuwa imebaki inapotea. Kama kuna mtu ametusaidia hapa ni Murkomen na Duale. Hii kutukana watu ya mlima kila siku na viongozi ya mlima ndio imesolidify watu wetu against William Ruto. So mimi sitaki Duale afutwe kazi. Nataka aendelee. Kila siku ananisaidia hapa kura yangu. Huyu Murkomen ndiye ametusaidia kura yetu hapa, watu kushikana na kuungana. Huyu Ruto ni mtu hana bahati, ni mtu Mungu amemuondokea. Ile watu wanajifanya wanamsaidia, ndio wanaharibia yeye zaidi. So please, Naomba muongee na Wasomali, mwambie hawa tumekuwa kwa Riggy G, ametuhakikishia that the mountain people and the Somali people are one and they cannot be divided. Kuna biashara mnafanya na Ruto na watu yake? Si ni LPO tu wanauzia nyinyi? Hao Ruto na watu yake, because hawafanyi kazi, ni watu ya deals. They don't know how to work, hawajui biashara, hawana haja na biashara. Sasa wanatafuta ma LPO wanauzia Wasomali. Na hawalipi. Hii watu ni bure kabisa. So sasa Duale anasukuma nyinyi kwa Ruto na watu yake, muende wapi? Nyinyi mkiwachana na Wakikuyu mtakaa na nani? Sisi hatuwezi wacha Wasomali. Mimi nikiwacha Wasomali, nani atakuwa atanipatia pesa bila agreement? Kwanza nyinyi hamtaki mambo ya interest, mnasema ni haramu. Si ndio? You are the best people to work with. Mimi sasa kuliko niende kuchukua pesa banks, mimi nachukua kwa Somali. They don't ask me for interest. Mimi nikitumiwa, nilikuwa ng'ambo, nikapewa pesa hapo mingi sana. Tukajua hiyo pesa ikipitia mabenki Ruto atachukua. Tukapatia Wasomali, nikachukulia hapa Eastleigh. So these are the people to work with. Mimi siwezi wachana na Wasomali. Na watu yangu hatuwezi wachana. And we want to work together. Hata hiyo kijana anaitwa Dedi, nimeongea naye jana jioni, ni mtu yangu. Anataka kusimama hapo. And we'll work together. Why not? Why not? Thika, ng'ang'ana. Wapi ile kijana ya Thika? Ng'ang'ana, work. Yeah. Kwanza mimi nakuja hapo tariki 16. Mtaambiwa. Nataka tufanye mkutano hapo. Umobilize watu, nataka kuja nione nguvu yako. Si ndio? Musaidie hii kijana. Ujaze watu kwa kiwanja. Nikuje pia nikutambue. Nione huu unaweza, si ndio? Yes, please. Wale wanataka kusimama hapo Airbase, wale wanataka kusimama hapo Eastleigh, mung'ang'ane. Nataka munipangie mkutano Eastleigh, nikuje niongee na wafanyabiashara. Mkimaliza, nataka kuja Garissa. Hao watu ya mlima wameniambia, sisi tulichagua Amin Dedi, Msomali, na kura zetu sisi Wakikuyu tukampigia. Tumechagua Hassan mwaka 20. Tumechagua Ali Kabati. Sisi nanunua vitu yetu kwa Wasomali, ni watu wazuri. Tunataka utembee Garissa, tuone vile watakukaribisha, so that tujue vile sisi najua hii Wasomali ni marafiki zetu. Is it true? Ama vile Duale anasema ati Wasomali wako na shida na Wakikuyu? Si, mimi najua, lakini watu yangu wanataka kuona. Nikuje nisije? Mtanipangia vizuri? Mnipangie. I want to come and do a meeting in Garissa. Na mimi, from my own intelligence, Duale is the most hated Somali leader as we speak. So he doesn't speak for the Somali community. He speaks for Ruto, anajificha kwa Wasomali. Yeye kama ako na shida na Riggy G na Wakikuyu, hiyo ni yake binafsi. Usibebeshe Wasomali shida zako. The Somalis have nothing. They have nothing against Riggy G. They have nothing against the Kikuyu community. That is true. Me, I know because Somalis are my friends. So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Mumesema mlikuwa na kiti ya nominated ya minority Kiambu County. Nitarudishia nyinyi. I'll give you. And because nitakuwa na majority pale. Pale niko na nominated MCAs karibu 25, karibu 28. I'll give you. Sasa sisemi ni wewe mtaketi munipatie. Si mtaketi muniambie. But I'll give you one position pale. You represent our people. I mean, you are serious stakeholders in Kiambu. You run a lot of business there. You know what is annoying? Hata huyu Duale anaishi Kiambu. Hii watu anaita mafisi, anaishi na hawa. Hata pale anaishi, anaenda walk na Wakikuyu hapo. So mbona wewe unatembea na mafisi? He lives in Kiambu. Na sisi hatuna shida na yeye. Kama mimi ningekuwa mtu mbaya, ningesema hiyo mtu atolewe. I cannot, because he is a Kenyan. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Hata akitutukana ni Mkenya. Akae tu. Lakini yeye, how can he tell the Somali people ati Wakikuyu ni mbaya na yeye anaishi na hawa? Sio ni kubeba watu ufala?
Wewe Duale, you live in Kiambu. Then you are cheating the Somali community that Kikuyus are bad and you live with them. Wewe unafikiria watu ni wajinga? You think Somalis are stupid? They are not. These are very intelligent people. Wasomali wakipewa nafasi, you know, walikuwa wanatoka pale Wajir na marks iko chini kwa sababu the conditions are very harsh. Akija Alliance after 1 year anashinda sisi yote. These are very intelligent children. They must be given an opportunity and services. Hao watoto ya Wasomali wajengewe mashule, akina mama wapate hospitali ya kujifungua, watu wapate barabara, tupange mambo ya mifugo, tupange mambo ya irrigation. When you go to Israel, it was like Somaliland hapo Wajir, lakini with irrigation is another world. You go to Dubai, is another world. Mimi niko na plan ya Northern Kenya. I have a plan. I believe we work together. We get water for irrigation. Tujenge slaughterhouses. Tupange mambo ya export ya nyama, ya ngamia, ya ng'ombe, ya kondoo, ya mbuzi. Will propel our people to prosperity. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, nikichukua nafasi, I will deal with the goons, ndio biashara ifanyike Nairobi. Hii maneno ya goons Ruto ameleta wakiwa na Murkomen is embarrassing to our country. Kuna biashara inaweza endelea tukiwa hatuna usalama? So I want to assure you, we'll work together. Mimi ni mtu wenu. Trust me, I will take care of you. Vile Mwai Kibaki alichunga nyinyi, Rigathi Gachagua atachunga nyinyi the same way. Mimi and my people will continue doing business with you. Tutaendelea kufanya biashara pamoja. I want to promise you, mimi hapa nimekubaliana na watu yangu karibu milioni 8 kura ya kufukuza hii Kasongo aende nyumbani. Mimi naomba Wasomali msibaki nyuma. Msikubali. Don't be cheated by Duale that Ruto is going anywhere. He's going nowhere. Because nyinyi mnapenda kuwa ndani ya serikali because of the unique challenges in that region of security na nini. Please invest in the incoming government. Finally, vile balozi alisema, William Ruto, you cannot tell the people of Northern Kenya ati ile umewapatia ni kuondoa vetting, ati hiyo ndio umewafanyia. That is their right. Getting an ID is a right of every Kenyan. And Somalis of Kenyan origin require no favor to get an ID. They require no favor to get a passport. It is their right. So usiwaambie ati umetoa vetting, jengea hao barabara, wawekee maji, weka stima, weka sewage, weka dawa kwa hospitali. That is what the people of Northern Kenya need. Hii maneno ya vetting is neither here nor there. Is their right. And Somalis of Kenyan origin have no challenge because wanajuana. Wale wako na shida ni wale kutoka Somalia. Hao ndio wanafungiwa and wafungiwe because they have no business in our country. So don't tell the people of Northern Kenya ati umewaondolea vetting. Tell them umejenga barabara gani. Wacha hii uongo ya Samatara ya nini, hakuna. These people can see there is nothing. These are intelligent people. Mambo ya Mandera, watu wanasumbuliwa na askari kutoka Jubaland. Wanahangaishwa in their own country. Governor cannot speak, senator hawezi ongea, MP hawezi ongea. Wote wamejaza chakula kwa mdomo, kwa hivyo hawezi ongea. But I will speak for the people of Mandera. I have spoken for them. Na mpaka next year mchague viongozi yenu, nitaendelea kutetea nyinyi. Lakini next year mchague watu wazuri, ambaye hapana shughulikia tumbo yao, ambaye wanapenda wananchi, wako na huruma kwa wamama na vijana. Our young people require employment. They require wafanye biashara. Hawa wabunge wote, magavana, maseneta, wameuza jamii kwa William Ruto. Wameauction nyinyi asubuhi mapema. Siku niliwaingilia, walijaribu kurudi rudi, wakarudi wiki 3, wakarudi Nairobi. Hawa watu wote nitawatoa Nairobi, warudi mahali wanataka kukaa. Yeah. Si ndio watu wetu? Mimi nataka tuseme we are one people. DCP is your party.
Hii chama itasaidia nyinyi, kwa sababu ndio chama hawezi uziwa uoga, ndio chama ambaye inasimamia haki ya Wakenya, ndio chama ambaye inasimamia mambo ya biashara, mambo ya usalama, mambo yale ambaye inaweza inua jamii. Please join DCP, tutembee pamoja. Na mimi nataka tuanzie Garissa, tukitembea Garissa tupange kwenda mbele, si ndio? Si ndio? So msijali, si mtatuchunga huko, si mtaweka usalama kabisa. So because I have another delegation, I want to say thank you kwa kunitembelea. Asanteni sana. We'll get opportunity tupige picha na aspirants pale, na wale wanataka ndio hizo picha zinaweza msaidia, lakini nataka kusema nimeshukuru sana, na pia tumepata nafasi ya kutoa taarifa kwa Wakenya, na nimeongea na I think it was live, ndio kila mtu ajue nobody can come between the Somali community and the Mount Kenya people. Na msitumiwe, Ruto asitumie Duale kupiganisha watu ya Wasomali na watu ya mlima. Na you have done well to come. Hata hii picha itafurahisha watu wetu, hata wale wako nyumbani watafurahi, because hata watu ya Wasomali wamekataa hiyo ujinga ya Duale, wamesema hawataki hiyo maneno, asipiganishe watu. Si juzi karibu anapiganisha nyinyi na Wakamba, eh? Anaenda kuongea matope na nyinyi mnapitia Mwingi mkija Nairobi. Anapiganisha jamii ya Wakamba na Wasomali. Why? Anataka kupiganisha watu ati afurahishe Ruto, afurahishe Ruto. Tena yeye ameharibia nyinyi jina. Pesa ya SHA ndiyo ameiba, pesa ya wagonjwa ndio ameiba. Yeye anajenga mall pale Kilimani, pale karibu na Yaya Center, na ingine anajenga Karen. Yeye akikula anasema Wasomali wamekula. Kuna kitu Wasomali wamekula? Yeye akifanya biashara anasema Wasomali wamefanya biashara. He is actually using the Somali community to enrich himself. Na Ruto anamwamini sana. Nilikuwa nikiwa deputy president, tukifanya appointment anasema uliza Duale. Analeta tu watu yake. Hakuna mtu ya Mandera alipata any appointment. Mtu ya Wajir hakuna. Even within Garissa, his own family. Nikauliza Ruto, sasa watu wanalalamika, hii mtu ukimpatia nafasi anapatia tu watu yake ya nyumbani. Everybody else has been left behind. And then he is saying he is speaking for the community. Which community? He has really, really oppressed the Somalis. Na kwa sababu Ruto anamwamini, amempatia kila kitu, wengine wote wamebaki nje. So the liberation of the Somali community is coming. Next year, the Somalis are part of this country and they must occupy their rightful place on the national table. And they must get services and they must get security. And IDs is not a privilege, it's a right. They are entitled. Mtu asikuibie ati umepata ID. Is your right. Si ni kama mtu ati kufurahi amefika nyumbani kwake. Ati ujipigie makofi, "Oh, I'm so happy nimefika nyumbani." How? Is your home. Kupata ID is your right. Si ni haki yako? So hiyo ni nini wanashinda hapa Duale akiibia sisi? Hata maplota amechukua nini kila kitu. Anyway, tuachie hapo. Ya, kila kitu anachukua Wilson nini, hata hii mambo ya miraa ameingilia. Ile charges yote iko pale, yeye ndiye anachukua. Kwanza Wameru anatafuta yeye. Anatafutwa na Wameru. Najua Wameru, najua si kama wewe Wameru ni kali sana. Wanamtafuta. Ako wanted, anatafutwa na Wameru. Vile amefinya hao kwa biashara ya miraa. So mimi nimeshukuru sana watu wangu from the Somali community. I'm so happy to host you in Wamunyoro. You are most welcome. This is your home. Please, we are good friends. We are business partners. We are one people and nobody can come between us. Si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Mheshimiwa, as a token of appreciation, because it's a matter of tradition, tuko na nguo zetu za tradition yako na Pastor Dorcas.
Where is she? Wapi mama?
Mama alikuweko hapo, sijui.
Alikuwa na wageni wengi sana.
Alikuwa na wageni wengi sana. Hata sisi ametushughulikia. Nani atamvalisha mzee? Nani atamvalisha mzee? Mimi. For cameras, for camera.
Mngevalisha mimi kabla sijaongea.
Wacha tutavalisha na mnani.
The kamerada ogolaada, kamerada ogolaada, kamerada ogolaada. Allow cameras. Allow, excuse me. Gadaal u noqo. Mama anatafuta.
Wewe sasa ni Ugaas.
Isaga loo dhiibay.
Wewe ndio unamshinda Duale sasa hapa Garissa. Hiyo ni Ugaas.
So duruq, so duruq. So just come back. Come back for the cameras. For cameras, just. Gadaal, gadaal soo duruq.
Na wale wa dhaantada pia wapande juu.
Daawo ku dance tawe.
Kuwii dhaantada aaway? Kujeni. Sug, sug, horta kuwii dhaantada ha imaadaane.
Waxyar, waxyar, waxyar u kaadi. Laa xawla. Abti, si fiican ugu xir, si fiican ugu xir way.
Haya, you lead.
Your Excellency, ukiwa umevaa hiyo mavazi rasmi ya traditional leader ya Wasomali.
Kuna mchezo ya Kisomali pia.
Just wait a minute.
Mohamed. Mohamed. Mukhtar.
Sultan, noise.
Sultan Gachagua. Hey, Sultan Gachagua now.
No, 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 just wait. Yeah. Mheshimiwa, as you wear this, kutakuwa na traditional dancers who will officially initiate.
Kale, kale.
Kujeni hapo.
Kale, bila bash.
Usijali, tutampata tu mama, anashughulikia wengine. Let's go, let's go. Take, take, take it, take.
Kindly tuache mheshimiwa hapa peke yake na watu wawili tafadhali. Kwa heshima. Tufuate protocol. Let's all sit down tafadhali. Tafadhali tushuke chini. Waheshimiwa tafadhali, tafadhali. Tafadhali mzee, tafadhali. Tushuke. Tafadhali mheshimiwa, tafadhali, tafadhali. Wacha tubakishe. Tushuke tafadhali. Avril. Please, only the dancers, tafadhali. Sit down, sit down. Kaa chini, kaa chini tafadhali. Hurry.
Asante sana. Tukae chini tafadhali. Tumekuja kwa tamati ya program yetu ya leo. Ya mwisho sasa ni vote of thanks kutoka Commissioner Abdul Rashid. Commissioner, 2 minutes.
Salamu alaikum. Mimi nimesaidia Wakikuyu all my life. Nimekataziwa Moi University admission for my masters in 1991. Nikaenda kwa Professor Godfrey Muriuki, akaniandikia barua to go to Rhodes University in South Africa. Secondly, Kibaki appointed me twice in commissions. And then Uhuru Kenyatta, His Excellency President Uhuru Kenyatta, gave me a job without even applying for a job. I saw my name on the national TV, Abdi Rashid. So how can we be made enemies? So thank you so much. This is to give a vote of thanks. I'm not here to address. Tunashukuru, tunashukuru Your Excellency and Mama Pastor Douglas. Thank you so much for accepting to visit you. Thank you. And we will fight for DCP in Garissa, Wajir, and Mandera. Thank you so much. God bless you.
Thank you. Asante sana.